Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro umeanza maadhimisho ya miaka 41 ya CCM kwa kutoa msaada wa vyakula kwa waathirika wa mafuriko katika kijiji cha Mambegwa kata ya Msowelo na kupanda miti aina mbalimbali ikiwemo ya matunda katika shule ya sekondari ya Mkono wilayani hapa. Akizungumza na waathirika hao katika kijiji cha Mambegwa, katibu wa Umoja wa Wazazi wa CCM wilaya ya Kilosa Scholastica Salim amesema kwamba umoja huo umeanza kuadhimisha miaka 41 kwa kutoa msaada wa vyakula na kupanda miti katika shule hiyo.
Tumekuja na viberiti 200, tumekuja na chumvi ndogo dazeni 2 kwa maana ya vifuko 60, tumekuja na mafuta ya kupaka dazeni 4 kwa maana ya vichupa 28, tumekuja na sabuni miche 30 kwa maana ya maboksi 3. Tunaomba ndugu zetu, tunajua havitoshi, lakini tumewakimbilia, tunaomba mvipokee. Kidogo chetu cha wazazi, kikubwa cha barabu. Mmegaiwa viwanja, hamjagaiwa? Ninaomba sasa mimi kama katibu wenu wa wazazi wa wilaya, nimeongozana na mwenyekiti wangu na kamati nzima ya utekelezaji na wote tuliokuja nao, tunawaomba sana, huku ambako mmeambiwa muhame, muhame, msikae tena huku, kuna maji mengi, muhamie kwenye viwanja vipya hivi ili kusudi muweze kuwa salama. Sawa ndugu zangu? Maji yana tabia ya kuja usiku, yatakuja siku nyingine umelala fofofo, yatakuua bure. Sawa ndugu zangu? Msihamie huku, si tumeenda kukuona kule, ile barabara tena haipitiki, imekuwa korongo.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi katika wilaya hiyo Alhaji Salimu Mwakinginda amewaomba waathirika kuhama maeneo hatarishi.
Mimi nasisitiza jambo hili ili serikali imeamua kwamba kutoa viwanja, tena viwanja ni vingi kuliko watu, ni viwanja na mashamba. Na waomba chonde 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 muhame huku. Maji yanakuja usiku na yanatoka Dodoma. Serikali imeshaamua, na pia serikali hii ni sikivu kama alivyosema katibu. Hata watendaji wanafanya kazi kwa sababu serikali ni sikivu. Ndio maana mmeona wameleta vyakula vya mbalimbali ili kuwasaidia nyinyi wenzetu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kilosa Simfro Samolei amekishukuru chuo cha Ilonga na Umoja wa Wazazi CCM, huku katibu wa kamati ya ujenzi ya waathirika wa kijiji cha Mambegwa kata ya Msowelo akiomba serikali kuwaongezea eneo la kulima.
Kaya 920 ndizo ambazo zimeathirika na mafuriko zenye watu wenye idadi ya 1886. Lakini kama ambavyo mnafahamu na mmesikia pia kwamba hatua za awali zilishachukuliwa na serikali katika hali ya kuwakimbilia, lakini pia na kuwatafutia maeneo ya kujihifadhi. Pamoja na msaada ambao mmetuletea, tunasema asante sana, lakini pia tuko na wenzetu wa ARI Ilonga, chuo cha utafiti Ilonga, ambao tumeambatana nao na maafisa wa halmashauri wengine wawili. Tumeleta tena msaada mwingine. Wenzetu wa chuo cha ARI Ilonga wametuletea mahindi tani 2.67, lakini pia wametuletea mbegu za alizeti kilo 60, wametuletea mihogo. Mihogo hii wametuletea ni pingili 35,000 ambazo zenyewe ni mkizipanda ni sawa na mnapanda kwenye ekari 8 na robo.
Kwanza nishukuru uongozi wa chama wilaya na jumuiya zote za wilaya kwa kutukumbuka wana Mambegwa wahanga mafuriko. Pili, nashukuru serikali kuturudishia maeneo ya kujenga na tumepata, tunashukuru pia na mashamba.